E bana, hii ni chapter nyingine tena ya Stories za Town. Mimi naitwa Nick Tozi. Big shout out nyingi sana zije kwenu wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu PMTV2, lakini pia kama bado hujasubscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakazongezea karibu. Nadhani wengi jana mlitazama kile ambacho kilifanywa na Simba kwa sababu ilikuwa ni siku yao, Simba Day, lakini pia tuliona performance za wasanii mbalimbali wakiwemo kina Joh Makini, Mbosso Khan na wengineo wengi. Lakini pia tulishuhudia namna ambavyo uwanja ulivyojaa. Kiukweli wana Simba waliweza kuipeperusha bendera yao ama bendera ya timu yao vizuri kabisa, kwa sababu siku ya jana walikuwa ukitembea mtaani ni rangi tatu tu ambazo zilikuwa zinasambaa. Utakutana na nyekundu, bluu pamoja na nyeupe. Hii ilikuwa ikimaanisha kweli siku ya jana ilikuwa ni Simba Day. Lakini pia tulitazama performance mbalimbali za wasanii na tuliona Joh Makini kiasi gani aliweza kupambana kwa nafasi yake, na kiukweli wanasimba walipenda kile ambacho Joh Makini mwamba wa kaskazini alichoweza kukifanya pale. Lakini pia kubwa zaidi tuliona performance ya Mbosso Khan Mshedede, performance ambayo kiukweli imezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi walionyeshwa kuvutiwa na kile ambacho Mbosso Khan alikifanya, tukizungumzia ubunifu, namna ambavyo alivyoandaa teaser, kwa sababu kabla ya kile ambacho tulikiona Mbosso aliandaa teaser ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa anakimbizwa na mazombi, na kwenye kukimbizwa na yale mazombi na nini, Mbosso akaenda akakimbilia baharini akadumbukia ndani ya maji ili mradi tu wale mazombi wasiweze kumkamata. Na kwa tafsiri ya pembeni huku Wambea wanasema wale mazombi ni Yanga, kwa sababu tuliona Mbosso Khan aliperform kwenye show ya Yanga na nini, kwa hiyo walikuwa Yanga wanamconvince Mbosso aweze kuhamia kwenye timu yao, lakini kwa bahati mbaya Mbosso ni mwana Simba akasema hapana. Kwa hiyo ile story ambayo imetengenezwa kwenye teaser ni kama Mbosso anakimbia ule ushawishi wa Yanga na imetafsiriwa kwa haraka haraka, si mimi ila Wambea wanatafsiri kama wale mazombi ni Yanga na vitu kama hivyo. Ni namna tu ya kutengeneza utani wa kimpira, unaelewa. Tukirudi kwenye performance, namna ambavyo Mbosso aliandaa performance yake, kiukweli naweza nikasema ilikuwa ni performance bora sana, kwa sababu Mbosso alijua kucheza na mashabiki zake, sijui unaelewa vizuri eh? Na tunaona aliingia na watu wengi sana wakiwa wamevalia kama mazombi, unaelewa vizuri, yani namna ambavyo aliingia watu ni wengi sana. Kama uliangalia movie ya ni Madi nini jina limenitoka kidogo, namna ile yani watu wameingia kama mazombi fulani hivi, ili mradi tu kuweza kupendezesha ile show. Na Mbosso tukiangalia hata ile live yao, namna ambavyo Mbosso alivyokuwa akiimba na mashabiki, Mbosso mashabiki anawaendesha vile ambavyo alikuwa anataka, akiimba Aviola mashabiki wanaimba Aviola na yeye, yani kulikuwa unaona kuna ile naweza nikasemaje kama ushirikiano, yes, wa mashabiki pamoja na msanii wao Mbosso. Yani Mbosso kiukweli alijua kucheza na hisia za mashabiki wa klabu ya Simba vizuri sana, lakini pia kubwa zaidi Watanzania wengi walivutiwa na kile ambacho King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba alienda kumsupport pale, lakini pia before that Mbosso Khan aliimba nyimbo za Alikiba kwa ufasaha kabisa, na alifanya hivyo kwa sababu tu alipewa support kubwa na King Kiba, Alikiba, kabla ya kwenda kuperform kwenye jukwaa lile la Simba Day, na hivyo na yeye ilimfanya akaimba nyimbo za Alikiba pale kwenye stage, kitu ambacho baada ya muda fulani Alikiba naye akatoka alikotoka akaenda akapanda kwenye stage pale na kumsapoti Mbosso Khan. Kikweli ilikuwa ni moment nzuri sana kwa mashabiki wa Simba Sports Club kwa sababu walipenda kile ambacho alikifanya, lakini pia Alikiba yeye ni mwana Simba ambaye kwa mwaka huu hakuperform, naweza nikasema hivyo, lakini kwa kile ambacho alifanya kwa Mbosso tunahesabu kama amefanya performance, unaelewa. Japo nimeona kwenye mitandao ya kijamii wale wapinzani wanasema mpinzani wa kwanza naweza nikamtaja ni Juma Lokole, anasema Alikiba amekuwa dansa wa Mbosso. Kila mtu akawa anaongea la kwake, lakini yote kwa yote, shout out nyingi sana ziende kwa Mbosso Khan Mshedede kwa performance kale ambayo alifanya siku ya jana. Kiukweli anahitaji pongezi, yani kuimba na mashabiki alafu neno kwa kila neno na wenyewe wanakujibu. Ilikuwa ni nzuri sana kwa Mbosso Khan Mshedede. Mimi ningependa nisikie maoni yako wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, unasikiliza sauti hii ya Larry, sauti hii yenye mamlaka.
Okay, najua kuna hate hapo ataongea kitu kuhusiana na sauti yangu, lakini sio kesi. Una maoni gani kwa kile ambacho Mbosso Khan alikifanya, lakini pia kwa Alikiba kwenda kumsupport pale kwenye stage? Unadhani ilikuwa ina maana gani kwenye muziki wa Mbosso, lakini pia kwa wanasimba kwa ujumla? Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nick Tozi. Nikupe mchongo kwa sababu mimi sikuhabarishi tu ama sikupi stories za wasanii, lakini pia nakupa mchongo kutoka PMBet. Tunaambiwa kucheza mchezo wa kasino kuanzia shilingi 500 na kuendelea, unaweza kujishindia magari. Kuna Harrier, Toyota Harrier mpya kabisa. Hii inatoka kwa wale ambao wanacheza mchezo ya kasino, lakini pia kwa wale wanangu watu wa mikeka kupitia Royal Win Plus, huko ukicheza mara nyingi zaidi, ukitoa mkeka mara nyingi zaidi, unapata nafasi ya kuingia kwenye ile leaderboard ambapo hapa mshindi anaondoka na gari aina ya IST kila baada ya wiki 5. Nenda sasa kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Mpaka baadaye, mimi naitwa Nick Tozi kwa mara nyingine. Bye bye.
Amependwa na mama hivi jamani,